Mpira ni jambo ambalo watu wengi wamezoea kuona ama kutizama surprise nyingi kibao, na Waswahili wana msemo wao wanasema mti mwema hupigwa mawe mengi. Na leo nataka nikuletee mti mwema ambaye anafahamika kwa jina la Kispanyol ama Kiportugali, Carlos Santino Fernandes Guimarães de Carmo aka Carlinhos. Mchezaji huyu mzaliwa wa maeneo ama mji mkuu wa mji au nchi ya Angola unafahamika kama Luanda. Mnamo mwaka 1995 kipindi cha mvua March 1995 tarehe 19 alizaliwa mwamba cheupe dawa, wengi wanamfananisha kama De Bruyne Carlinhos, ambaye alianzia ndoto zake za kucheza mpira katika moja ya klabu bora kabisa nchini Angola inafahamika kama Petro de Luanda. Akiwa na umri chini ya miaka 19 alijiunga na miamba hii ya Angola mnamo mwaka 2013, na ifahamike mpaka leo ana miaka 25 Carlinhos. Katika msimu wa 2013 2012 alipandishwa katika timu kubwa ya Petro Luanda, na katika nusu msimu ambao alikwisha kucheza kuanzia Januari 1, 2013, vijana hawa wa Petro Luanda walimuona ni mchezaji mwenye mafanikio, hivyo kabla hajapikwa zaidi katika klabu kubwa ya vijana hao wa timu kubwa alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Porcelana FC, na msimu 2013 na 2014 alirejea katika klabu yake ya Petro Luanda na kufanikiwa kucheza michezo 87 na kufunga magoli 11 kwa misimu takribani mitano, na hapo ndipo wenye timu Petro Luanda wakaamua kuachana na Carlinhos midfield huyu kutoka Angola. Ifahamike nafasi yake anayoicheza katika vilabu mbalimbali ni nafasi ya kiungo mshambuliaji. Kwenye wale washambuliaji hatari zaidi, yeye anafahamika kama kiungo mshambuliaji, na moja ya vitu vyake muhimu zaidi ambavyo yuko vizuri katika kuvifanya ni kupiga mashuti ya mbali pamoja na kufunga magoli kwa ustadi. Ndiyo maana katika misimu aliyokwisha kukaa katika Petro Luanda aliweza kufanikiwa kufunga magoli 11. Baada ya mkataba wake kuisha mnamo mwaka 2019 pale Angola, alijiunga na miamba mingine ya Angola kwa uhamisho huru kabisa, kwa sababu Petro Luanda walimwachia kinda wao huyu ambaye wamemlea takribani zaidi ya miaka 10 aondoke kwa mkopo, na inasemekana wengi hawakufurahishwa na taarifa hizi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na kiwango kizuri cha mwendelezo hakuweza kufanikiwa kuongezwa mkataba, hivyo akahamia katika klabu ya Inter Club inayoshiriki ligi kuu Angola pale Luanda. Mchezaji huyu alicheza nusu msimu na baada ya hapo janga la corona katika msimu 2019 2020 likaingia, hivyo kufanya nyota yake kuzidi kufifia, lakini Yanga wenyewe waliona kitu katika mchezaji huyu na mnamo Agasti 2020 klabu bingwa Tanzania, klabu bingwa ya kihistoria Yanga Africans ya Jangwani pale Dar es Salaam ilifanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu Carlinhos kwa uhamisho huru kabisa kuja Tanzania na kufanya makeke yake, na wengi walianza kwa kumsema kijana huyu ni mwembamba, kijana huyu ni mweupe, kijana huyu hawezi kuhimili vishindo vya ligi kuu Tanzania, maana anakwenda kukutana na watu wenye miraba minne, wakitolea mfano Juma Nyoso. Hivyo wengi, mashabiki wengi wa soka Tanzania wakiongozwa na Simba waliubeza usajili huu. Ndio neno au kauli ya wazee inaingia ya mti mwema hupigwa mawe mengi.
Mchezaji huyu alisemwa sana kwa sababu wengi walikuwa hawajui kiwango chake cha ufungaji, wengi hawajui kiwango chake cha kumiliki mpira, lakini klabu ya Yanga ilimwamini na kumpa mkataba unaosemekana kuwa wa miaka 2. Tangu afike Tanzania, Carlinhos ameweza kuwa katika kikosi cha mabingwa hawa wa Tanzania katika mechi tatu mfululizo, na katika mechi zote hizi tatu amefanikiwa kucheza mechi mbili na nyingine hajafanikiwa. Baada ya kufika Tanzania, mechi yake ya kwanza kabisa kuona ubora wake huyu Carlinhos ilikuwa mechi ya kirafiki katika wiki ya Mwananchi ambayo walicheza na Aigle Noir kutoka Burundi, ambapo katika mechi hiyo Carlinhos aliingia katika dakika 10 za mwisho na kufanikiwa kupiga mashuti matatu, moja lililolenga goli ambapo kipa alishindwa kulidaka na kulitema, na wengi wakasema mchezaji huyu ana uwezo wa kupiga mashuti japo ni mwili mwembamba, lakini anapiga mashuti mazuri yakikaa katika target. Na ikumbuke katika mechi hii alikuwa anautaka sana mpira na kuwaomba wachezaji wampe mpira, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kufurahisha, wengi walikuwa na umimi, wengi walikuwa wakikaa na mpira muda mwingi, hivyo kukosa nafasi ya kuendelea kupiga mashuti. Na katika mashuti yake haya matatu, moja lililenga lango, lingine lilimbabatiza beki na nyingine lilikuwa ni off target. Hivyo Yanga wakasema tumempata mtu ambaye anaweza kufunga nje ya box. Ifahamike kabla ya hapo hakuwepo na mchezaji ambaye aliweza kufunga nje kwa misimu mitatu, ukimwachia mchezaji nguli Taban Skara Kamusoko ambaye alikuwa akizifanya hizi kazi, na kabla ya hapo pia alikuwepo Nizar Arfan ambaye alikuwa akizifanya hizi kazi, lakini amekuja Carlinhos, mwamba wa kupiga mashuti nje ya box. Wengi kama kawaida ya msemo ambao nimeanza nao bado walimbeza na wakuona kwamba huyu hawezi kuhimili mikiki ya Tanzania. Sifa hizi nyingi na mbwembwe hizi nyingi za kumsema zilikuja kuongezeka zaidi katika mchezo wa kwanza ambao uliwakutanisha Yanga Africans walivyokuja kucheza na Tanzania Prisons pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo Yanga walitoshana ubabe na majerajera hawa wa Tanzania Prison kwa bao 1-1, na fundi huyu wa mpira Carlinhos hakuweza kufanikiwa kupata walau angalau dakika moja aweze kuonyesha uwezo wake, na hilo baadaye mwalimu baada ya kuulizwa akasema Carlinhos ni mchezaji mzuri lakini hakujiandaa vyema kwa ajili ya huu mchezo. Hivyo ikampa hasira zaidi Carlinhos kwamba endapo atapewa nafasi zaidi katika mechi inayokuja aweze kuonyesha maajabu. Kunako dakika ya 80 Yanga 0 Mbeya City 0, anaingia fundi kutoka Angola mwenye asili ya Kireno Carmo Sentieno Fernandes de Carmo Carlinhos kuchukua nafasi ya Fei Toto ambaye sasa wanamuita Iniesta. Na kunako dakika ya 80 na kwenda anaweza kupiga cross nzuri ambayo inaunganishwa vyema kwa usahihi kwa kichwa kizuri na Lamine Moro. Ikumbukwe Yanga kupitia mabeki wake wakati imefika ni muda mrefu tangu msimu miwili iliyopita kuweza kufanikiwa kufunga kwa goli la kona, lakini kwa ustadi mzuri na upigaji mzuri wa Carlinhos unaipa Yanga pointi 3 muhimu katika dakika za lala salama, hivyo kuweka zile kelele za mashabiki ambao walikuwa wakimbeza chini. Na kabla ya hapo ifahamike kwamba aliweza kufanikiwa kupiga dead balls nyingi ambazo zilisaidia klabu ya Yanga kuongeza mashambulizi. Wengi walitamani kuona kitu ambacho amekifanya Carlinhos, na hakika ameweza kuwafurahisha wanajangwani, na hakika wanajangwani sasa wanafuraha, na hakika maneno ya wanasimba sasa yatakuwa chini kwa sababu ameweza kufanikiwa kufanya vizuri katika mechi ya kwanza katika ligi. Amepata assist moja ambapo ni sawa na assist master wa msimu uliopita Clatous Chota Chama. Je, huyu ni mchezaji sahihi wa kumlinganisha na Clatous Chota Chama kwa sababu anaonekana na vitu na jicho la dhahabu? Je, mti huu mwema utaendelea kupigwa mawe? Na ikumbukwe ni mchezaji ambaye ametoka katika nchi Ya mbali na amekuja kutafuta maisha hapa Tanzania, na wengi wa Tanzania wanakuwa wakimbeza. Je, atachukua hizi mabezo mengi kutoka kwa mashabiki kama chachu ya kuongeza au atavunjika moyo? Na ikumbukwe hata sisi wa Tanzania pia kuna baadhi ya wachezaji wetu wanakwenda kucheza nje, na je, ikatokea wakawa wanasemwa itakuwaje? Hivyo Watanzania tupunguze maneno na tuache kazi ifanyike. CARLINHO sasa ana assist moja katika mechi moja aliyokwenda kucheza ya Vodacom Premier League. Mengi yanatarajika makubwa kwake, lakini wengi waliotazama huu mchezo walimuona CARLINHO kutokuwa na nguvu, kwani mipira mingi alikuwa akipokonywa miguuni mwake na wachezaji hao wa Mbeya City ambao walikuwa wameingia kwenye mechi kwa ajili ya kukamia. Na neno moja kutoka kwa kocha wa Yanga alivyoulizwa juu ya CARLINHO akasema ni mchezaji ambaye hajagusa mpira kwa zaidi ya miezi 5 kwa sababu ya corona, hivyo alikuwepo ndani na sasa ametoka, hivyo anahitaji kupewa muda zaidi kuizoea ligi na kufanya vizuri. Yanga sasa wanakwenda kutoka na kwenda kucheza michezo ya nje. Kinachofuata mimi na wewe sifahamu, siwezi kuupiga mawe mti wenye matunda wakati tunda likiiva linaanguka lenyewe. Hii ni The Title, na sisi kama sisi hatuko nyuma, tutakuendelea kukuletea makala zaidi na zaidi kumuhusu fundi huyu kutoka Angola, Fernandes Guimarães Santino do Carmo aka CARLINHO. Usiache kuacha neno, kwa sababu ukiangusha neno lako moja sisi tutadondoka nalo na wakati mwingine litatujenga. Sisi ni Watanzania, tusipigane mawe. Hii ni The Title.